Nataka nikuwa mkubwa niwe komando.
Ah, uwe komando. Kwani unataka kuwa komando?
Nilipokuwa mdogo nilikuwa natengeneza bunduki.
Hapa ni kwa ajili ya kula na kuongea maneno mazuri. Hapa ni kwa ajili ya kusomesha baadaye. Hapa ni kwa ajili ya familia yangu.
Safi.
Hapa ni kwa ajili ya kutoa kinyesi.
Jitunzeni kwanza, jilindeni, tia bidii kwenye kusoma. Alafu kuna wale watu ambao anakusogelea sogelea kufinye finye huku kwenye midomo mara wapi. Mwambie mimi si tumeshaimba don't touch jamani hapa mmesahau. Hapa ni kwa ajili ya nini niambieni? Na kufanyaje? Tena sio kuongea tu, kuongea maneno yenye busara sio matusi. Huku ni kwa ajili ya kusikiliza, mtu asikusogezee sogezee kiulimi chake huku. Mwambie nitaking'ata. Mwambie nitang'ata huo ulimi wako usinisogelee. Huku mwambie usiguse kabisa, hichi ni chakula cha mtoto wangu hapo baadaye, sio sasa hivi. Hapa sasa unamwambia usiniharibie maisha yangu yote yako hapa. Familia yangu iko hapa. Familia yangu iko hapa. Nije kupata watoto wangu wazuri. Huku ni kwa ajili ya kutoa kinyesi tu. Tunahitaji Kiingereza waste product. Wale wanaotumia kwa njia nyingine, kama uko hapa, kuanzia leo acha tena ushindwe kwa jina la Yesu. Muombe Mungu akupe ulinzi wa kila saa. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Ah, nshaona ambao hawajatachi wametachiwa. Wangapi hawajacheza hapa? Wako wapi?
Tunapinga vitendo vya nini? Vya ukatili. Na moja kati ya njia za kupinga ukatili ni watoto kujiamini. Na ndio maana nikasema mtoto mmoja ambaye anajiamini aje hapa, na akaja. Ukijiamini maanake hata ukiguswa utamwambia usinishike. Ukiwa hujiamini akikushika utacheka au utaanza kusema niache, niachie. Hawakuachia, hawana huruma. Unatakiwa ujiamini, uwe jasiri. Nani ataniambia nini maana ya ukatili?
Naitwa Nancy Denisi Mvungi Hassan. Kufanyiwa kitendo kibaya.
Haya, tumpongeze, anasema ni kufanyiwa kitendo kibaya. Sasa tutapongezana hivi, makofi matatu. Wangapi wanapenda chips kuku hapa? Hey, lakini msipende sana. Ukinunuliwa huko ndugu yangu unashikwa. Sawa eh? Lakini mimi nitawapa zawadi ya chips kuku, ila sasa na soda. Lakini tutaitamka tu, sio live. Sawa eh? Naona watu walishashangilia wanasema madam katuletea zawadi ya chipsi kuku. Haya, makofi matatu. Chipsi kuku. Psss. Ah, nyingine ina gesi nyingi sana. Nani mwingine ataniambia aina za ukatili hasa ambao wanafanyiwa watoto?
Aina za ukatili kama vile ukatili wa ngono ambao watoto hufanyiwa. Aina ya pili ni ukatili wa mtoto kunyimwa haki yake. Aina ya tatu ni kumtenga mwenzako na kumfanyia vitendo kama kumpiga, kumtenga.
Psss, safi kabisa. Umeshiba eh? Yani leo tunashiba hivyo hivyo. Aya, wa mwisho nani ataniambia ukifanyiwa kitendo cha ukatili unatakiwa ufanye nini?
Naitwa Sharifa Amani Silaya. Nikiona ukatili na natakiwa nikamwambie, kama niko naweza nikakimbia nikamwambie mtu au nikatoe taarifa kwa polisi.
Chipsi kuku. Psst, tusidanganyike na chipsi kuku, sawa eh? Ah, mtu yoyote asifanyaje?
Asikuguse sehemu yoyote ya siri.
Hebu nionyeshe baadhi ya sehemu ambazo hatakiwi kugusa.
Mdomo. Hapa. Maisha baadaye.
Ehe.
Na maisha baadaye tena.
Na maisha ya baadaye. Safi kabisa.
Hapa ni kwa ajili ya kula na kuongea maneno mazuri. Hapa ni kwa ajili ya kusomesha baadaye. Na hapa ni kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya familia yangu.
Safi.
Hapa ni kwa ajili ya kutoa kinyesi.
Safi. Tumpongeze. Mwingine naye atakuja hapa. Mnacheka eh?
Daudi, Babu Daudi. Mimi ni mtaalamu wa kuotesha miti Na kuitunza, na ni mtaalamu wa mazingira. Cha maana ni kwamba muwe mnamwagilia mara kwa mara, na mimi kwa sababu sikai mbali nitakuwa napita kujaribu kuangalia na kutoa maelekezo. Kwa hiyo nataka muangalie tunavyopanda ili kesho ukiwa nyumbani uweze kuotesha miti kama hii, uboreshe mazingira yako na upate matunda. Hatua ya kwanza ni kutoa ili cover lake la nailoni. Sio muhimu hili, usioteshe na hili. Ukiotesha na hili na mara kwamba mizizi ikifika hapa itagota, haitakwenda mbele. Cha maana unatoa kwanza ili ganda la plastiki vizuri, usiangushe udongo. Unashuka na mti wako vizuri, unaweka kwenye shimo. Na tumeshauri baada ya hapa tuweze kuweka mbolea ili mbolea kazi yake ni kushika maji na kuongeza nitrojeni kwenye udongo. Na mmea ukipata nitrojeni unakuwa wa kijani, unaendelea kukua haraka, na tuendelee kumwagia maji. Baadaye tutapendekeza tuweke matandaza ili kukiwepo na jua, yani unyevu usiweze kuondoka. Sasa nafikia mwagilia mara mbili kwa wiki ili mizizi iendelee kushika.
Kwa majina naitwa Gladness Charles Lundi, nasoma shule ya Mieresini. Kuna heshima.
Tukishamaliza hapo tueleze.
Tukishamaliza hapa tunaweka udongo. Hatua hizo zimekamilika.
Kwa majina naitwa Joseph Watson Silayo, nasoma shule ya msingi Mieresini, darasa la 7. Naambia tuwapende mazingira ya, nayo sisi yatutunze, kwa maana isingekuwa miti mazingira tusingepata hewa tunayopata sasa hivi.
Jina langu naitwa Boniface Eric, ni social worker Songa Mbele. Leo hii tumefanikiwa kutembelea shule inaitwa Mieresini Primary School, inapatikana eneo la kata ya Himo. Ni miongoni mwa shule ambazo tunafanya nazo kazi kwenye miradi yetu, sasa kwenye mradi wa michezo jumuishi pamoja na utunzaji wa mazingira, Inclusive Climate Action. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumekuja kufanya evaluation ya miti ambayo tulikuwa tumeipanda mwaka jana, na kwa kiasi kikubwa miti yote imepona. Tulipanda kwa idadi ya miti 23, miti yote imepona, na siku ya leo pia tumekuja kuongezea miti 9 ambayo ni ya vivuli pamoja na matunda. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa, walimu wako pamoja na sisi kuhakikisha tunatunza mazingira, na wanafunzi pia wameelewa na tunajivunia kweli kwa sababu kiasi kikubwa sana miti imepona yote. Ni jambo ambalo ni kubwa ambalo la kujivunia.
Kwa majina naitwa Helen Sheshunda, msaidizi wa sheria Moshi mjini. Leo tuko Himo, tumewafundisha jinsi ya kujikinga na ukatili, jinsi ya kujiamini wao wenyewe kwamba waweze kusema hapana, hiyo haifai. Yaani tumewafundisha mambo mengi ikiwemo ujasiri, jinsi sehemu sahihi za kucheza, marafiki wa kuwa nao. Tumewafundisha jinsi ya kujilinda wao wenyewe, maana wengine hawajui hata wajilindeje, wanajipeleka peleka tu, wanajiendea tu hivyo hivyo. Ukimfundisha mtoto umempa kitu kizuri. Kwanza na atajijengea uwezo yeye mwenyewe wa kujiamini, ajithamini yeye mwenyewe na kuepuka vitendo hivyo ambavyo havifai.
Kwa majina naitwa Mwalimu Catherine Kilawe, mkuu msaidizi wa shule ya msingi Mieresini. Mwaka jana tulipokea miti kutoka Songa Mbele. Tulipokea miti ambayo tuliitunza kupitia wanafunzi wetu, kwa sababu shule ya msingi Mieresini haina uhaba wa maji, maji yako karibu. Kwa hiyo tulipokea miti na ile miti tuliotesha, na miti ile inaendelea vizuri kabisa, inafanya mazingira yanapendeza, shule inakuwa ni ya kijani, inapendeza. Pili, inatupa kivuli, inatupa kivuli ambacho wakati mwingine kunakuwa na jua kali, Kwa hiyo watoto wanakaa chini ya miti ile. Mi nashauri tu kwamba walimu wote wa shule za msingi na awali wafundishe swala la utunzaji wa mazingira kwa kuotesha miti, kwa sababu miti ina faida nyingi.